Wakenya wameeleza hofu yao kutokana na kupandishwa kwa bei ya petroli kwa shilingi 2 kwa kila lita na halmashauri ya kutangazia bei ya bidhaa za petroli EPRA. Wanabodaboda katika kaunti ya Tharaka Nithi wamelalamikia hatua hiyo huku wakitoa wito kwa serikali kuweka mikakati zaidi kupunguza bei ya mafuta. Dennis ni mwanabodaboda mjini Chuka.
Mkaaji wa Ndagani, mi ni mwanabodaboda. Tunaumia sana kwa sasa kulingana vile bei ya mafuta inapanda. Kwanza tukianza hapo mwanzo vile ilipanda na bei ya juu toka shilingi 136 mpaka 170, tuliumia sana kwa sababu ile distance tulikuwa tunalipisha 50 bob, bado 50 bob ilibaki kuwa 50 bob. Juu huwezi ambia customer juu mafuta imepanda aongezee pesa. Kwa sasa tena mafuta imeongezeka bei na shilingi 2. Challenge tena kwetu sana kwa sababu pesa na cheki kiweka mafuta pesa ndogo bado hakuna pesa unapata, sababu bado hakuna kuongezea pesa kwa customers.
Victor ambaye ni mwendeshaji bodaboda maeneo ya Ndagani alikuwa na haya ya kusema.
Mi ni Victor.
Nabeba bodaboda hapa Ndagani. Hiyo maneno ya kupandisha mafuta bei, nasikia sisi kama watu wa boda inatuumiza. Sababu shida ni convince makastoma wakubali eti bei ya mafuta imepanda, kuwapandishia bei amkubaliane. Na hiyo kama watu wa boda hiyo inatuumiza, sababu mimi for example mimi nilianza kufanya boda hapa kutoka 2020, na kutoka hiyo time customer mafuta ilikuwa inatoka bei ya chini kidogo. Customer alikuwa analipa kwenda town 50, na mpaka saa hii mafuta imeenda double na bei kwenda town ni 50 venye tu ilikuwa 2019. Kwa hivyo hapo naomba serikali tuangalie.
Kiripotia Chuka University Radio, jina langu ni Edgar Otieno.